Licha ya kuwepo kwa sheria na adhabu kali juu ya ukatili na udhalilishaji wa kijinsia kwa watendao kosa hilo, ila bado hali ni mbaya kwa matukio haya kuzidi kuongezeka katika jamii, hasa kwa watoto, ambapo takwimu zinaonyesha matukio 175 yameripotiwa mwezi Agosti 2023, ambapo watoto walikuwa 143 sawa na asilimia 81.7. Ni kikao cha utoaji takwimu za ukatili na udhalilishaji wa kijinsia za mwezi Agosti 2023, ambapo mtakwimu kutoka ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali ya Zanzibar, Asha Musa Mahfuz, amesema kati ya waathirika 175 wengi wao walikuwa ni watoto ambao ni 143 na wanawake 22 sawa na asilimia 12.5 na wanaume 10 sawa na asilimia 5.7.
Kubaka walikuwa ni 82 sawa na nukta 46.9. Tukio la kulawiti na kunajis ni idadi ya matukio yalikuwa ni 26 sawa na asilimia 14.9. Tukio la kuingilia kinyume na maumbile matukio yalikuwa 6 sawa na asilimia 3.4. Kutorosha yalikuwa ni 10 sawa na asilimia 5.7. Shambulio la aibu kulikuwa kuna idadi ya matukio 16 sawa na asilimia 9.1. Shambulio kulikuwa kuna idadi ya matukio 35 sawa na asilimia 20.7.
Aidha, amesema wilaya ya Mjini imeripotiwa kuwa na matukio mengi zaidi ukilinganisha na wilaya nyingine, ambapo matukio 50 sawa na asilimia 28.6 yameripotiwa kwa mwezi Agosti 2023.
Ikifuatiwa na wilaya ya Magharibi B ambapo yameripotiwa ni matukio 36 sawa na asilimia 20.6. Wilaya ya Micheweni imeripotiwa kuwa na idadi ndogo ya matukio ambao kulikuwa kuna matukio 3 sawa na asilimia 1.7 ukilinganisha na wilaya nyingine.
Nao baadhi ya wadau wa takwimu za ukatili na udhalilishaji wa kijinsia wameeleza mikakati yao na wanaoendelea kuichukua katika kushughulikia kesi hizo za ukatili na udhalilishaji wa kijinsia pamoja na kuwasisitiza wananchi juu ya kuripoti matukio hayo ili haki itendeke kwa wahanga.
Kila jamii anajua inapotokezea dalili yoyote ya crime kwenye jamii, hapa kuna udhalilishaji, hapa kuna anaripoti. Tusisubiri mtu fulani kafanyiwa, hapo tushafeli kwenye prevention of crime. Tusisubiri mtu fulani kafanyiwa ndo tunaenda mbio. Tunavyotakiwa tu prevent.
Jamii, baadhi ya wazazi ambao wanazileta kesi zetu kipindi ambacho zimewashinda. Kwa hiyo wanakuja, tunazifuatilia kwa pamoja, lakini tunatoa rai kwamba hizi kesi zinapotokea mwanzo ziende katika mfumo wa kutoa haki, na mfumo huu ni kuanzia katika vituo vyetu vya polisi, then kufuata mahakamani na mambo mengine.
Matukio 131 kati ya matukio 175 yameripotiwa yapo chini ya upelelezi wa jeshi la polisi sawa na asilimia 74.9. Matukio 43 yapo afisi ya mkurugenzi wa mashtaka sawa na asilimia 24.6 na tukio moja lipo mahakamani sawa na asilimia 0.6. Mtazamaji wa ZanTV TZ Online, toa maoni yako kuhusu video hii. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Amina Adam, ZanTV TZ Online, ni tunu yetu, elimika zaidi.
ZanTV TZ Online.